Kama ambavyo umeona taratibu zetu tunavyofanya mambo yetu, bado tunapita kwenye njia ambayo inakuwa imechorwa kabla ya wakati kufika. Wakati ndio huu. Leo hii imeona tumefanya uzito asubuhi tofauti na siku zote inavyokuwa kwa watu wengi. Tumefanikisha kufanya uzito asubuhi mapema na jioni hii kwa pamoja tumeweza kufurahi hapa kwenye hii face off. Hii ni dhahiri shairi kwamba kesho mambo yako bulbul. Watu waweze kufika the Superdome mapema around saa 9 kwa kuzingatia kwamba tuna waheshimiwa pale Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu na mbunge ambaye atakuwa mgeni rasmi. Protocol lazima izingatiwe, hivyo tufike mapema kwa kuwa mpaka sasa tunavyozungumza kila kitu kimeshawekwa kwa wakati wake na mahala pake.
Maandalizi yako kwa namna gani sasa, tuambie. Mpaka dakika hii jioni tunazungumza, ni ukumbi umeshakamilika ama kuna vitu vidogo vya kumalizia ama ni nini kilichopo ndani ya Superdome sasa hivi tunachozungumza?
Tunapozungumza sasa hivi Superdome pamekamilika, panasubiri tu ni muda gani tuweze kufanya mapambano, kama ambavyo tumeweza kufanikisha mabondia wote 17 ambao watapigana katika fight hii, lakini kukiwa na bouts 15 za kimataifa, pasi na kusahau mikanda mitano mikubwa ya kimataifa. Basi ndivyo hivyo, tunafanya vitu vyetu kwa wakati, kwa utaratibu ambao tumeupanga, na ndio maana Superdome mpaka sasa pameshapendeza tayari.
Meneja, ni nini kinawavuta Mafia kufanya vitu vya tofauti? Kwa sababu hiki ambacho kimefanyika leo ni kitu cha tofauti kabisa kwenye ngumi zetu za Tanzania. Watu wamepima asubuhi, jioni wanafanya face off. Tumezoea kuona huko wakina AJ, wakina Pacquiao ndo akifanya hivi vitu. Nyinyi Mafia kwa mara ya kwanza mna introduce hichi kitu Tanzania. Ni nini kinawavuta kufanya hivi?
Unapowakutanisha vijana wenye vision, wanaweza kufanikisha vitu vikubwa vya kuwastaajabisha watu. Sisi ni vijana na tupo kwa ajili ya hii jamii kuonesha nini ambacho tunacho, si kwa ajili ya sifa. Tunayafanya haya kwa ajili ya walio nyuma yetu nao waweze kufurahika. Nadhani unaweza ukaona kukusanya vijana wa rika la kufanana, mbali ya wale waliokuwa chini ya management, lakini kuchukua hata ambao si sehemu ya management. Unaweza ukawaza nini ambacho kusudi ni ule upendo, upendo kwa jamii inayotuzunguka, upendo kwa mchezo tulionao, lakini upendo katika hali ya uzalendo kwa taifa letu. Na ndio maana umeona imekuwa hata rahisi kwetu leo hii kupata support ya mama moja kwa moja, vinginevyo ingelikuwa tofauti. Lakini tulianza mwendo, tumeonekana tunaweza na uthubutu, tumepokea support ya mama kwa 100% mpaka sasa tunapozungumza.
Knockout ya mama phase 1 tuliona hapakuwa na pambano la wanawake, lakini knockout ya pili tumeona kuna pambano la wanawake. Ni kitu gani ambacho kimewavutia au mliwaza nini juu ya mafighters wanawake na mpaka tunaona phase 2 mmeweza kuweka pambano la wanawake?
Ni mipango na wakati gani tunakusudia kufanya jambo gani. Kabla ya hapo mnakuwa mnatufuatilia mapambano yetu ya Tanga, kila bauti tuliocheza tulikuwa na mapambano ya wanawake. Nadhani mnamkumbuka vizuri Grace kutoka Tanga, lakini tulithubutu kumleta hapa Ruti Chisale, wakina Najma Isike, hao wote ni wanawake ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakishiriki kwenye mapambano yetu. Kwa hiyo lile la Dar es Salaam knockout ya mama phase 1 hakukuwa na bout ya kike, ni makusudi, kwa sababu kwa muda ule hatukuwa na sababu ya kuweka bout hiyo, tulikuwa tumeandaa bout kwa watu maalum, kama ambavyo sasa hivi unaona tena tumeandaa bout kwa watu maalum. Na mnaotufuatilia kwa ukaribu mtaona tarehe 20 mwezi huu wa 12 tulikuwa na pambano lingine tulilolipa jina Karibu Knockout ya Mama.
Welcome knockout ya mama.
Kwa Kiingereza wanasema Welcome Knockout ya Mama, ambayo yenyewe inasadifisha nini ambacho tunakusudia. Tulikuwa na bout mbili za kike. Kwa hiyo hata hii tumeweka bout moja ya kike ya kimataifa kutokana na uhitaji na boxers ambao wapo kwa wakati huo.
Anatoli, malizia sasa neno lako kwa Watanzania, waite Watanzania kwa sababu tuna maisha ya watu ya mashabiki wa boxing ambacho maisha yao ambao wamezoea. Wakiambiwa saa 10 wao watakuja saa 12, wakiambiwa saa 2 wao watakuja saa 7 usiku. Embu waite Watanzania na wape rai yako.
Ya, penye ukweli tuambizane, tuache kupuuza mambo. Tunaposema saa fulani tumaanishe kweli saa fulani, kwa sababu muda ndio kila kitu. Usipozingatia muda na mambo yako mengine hayawezi kwenda katika mafanikio na mpangilio. Sisi tumekusudia saa 9 alasiri kesho tunaanza na bout ya kwanza. Tumeamua kuwa mfano kwa wengine na wenzetu watusapoti kweli, wafike kwa wakati kama ambavyo tumesema ukuu na ugeni utakaokuwepo kesho ni mkubwa, basi ni heri watu wakafika kwa wakati saa 9 sharp Tuanze mambo yetu na tuyamalize kwa wakati.
Asante sana.
Nashukuru.